Leo tunaenda kujifunza jambo muhimu sana ambalo Biblia imelielezea kwenye kona nyeti sana. Hili jambo linaitwa bidii. Neno bidii. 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 B I D I I. Bidii. Tumekuwa tukiona mambo muhimu Biblia ikiyaelezea ambayo yanaweza yakaathiri neno hili endapo kama hayo mambo hayataeleweka vizuri. Mfano, tumekuwa tukisikia kwa habari ya imani. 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 Tumekuwa tukisikia kwa habari ya mwenye haki anapotakiwa kukaa ama kuishi kwa imani. Lakini pia tumekuwa tukisikia vitu vingi sana kama wema wa Mungu, uaminifu wa Mungu, ukuu wa Mungu kwetu. Haya ni mambo ambayo yanaweza yakatufanya tukae tukiyategemea yale, lakini kuna maneno mengine makubwa Biblia imeeleza ambayo yanatakiwa yaambatane na imani, yaambatane na ukuu wa Mungu, yaambatane na uaminifu wa Mungu. Jambo hilo linaitwa bidii. Tutasoma kibiblia tuone bidii. Bidii, mahali ambapo neno bidii limeelezwa, utaona limebeba jambo muhimu sana. Watu wengi sana wamekaa kusema tunamwamini Bwana. Imani haijawahi ondoa bidii. Imani haijawahi ondoa bidii. Ile kwamba unamwamini Mungu haimaanishi ya kwamba uache kufanya mambo kwa bidii. Tutasoma kwenye maandiko. Naomba tufungue katika kitabu cha Mithali sura ya 8. Mithali sura ya 8 na ule mstari wa 17.
Mithali sura ya 8 mstari wa 17 inasema, na wapenda wale wanipendao,
Na wapenda wale wanipendao,
na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Biblia inaeleza kwa habari ya Mungu kuwapenda wanaompenda yeye. Biblia inaeleza kwa habari ya Mungu kuwaonekania wanaomtafuta kwa bidii. Wanaomtafuta kwa bidii. Ninaomba unielewe sana kwa sababu hapa bidii ni neno ambalo linaweza likasimama kama kielezi. Kwa wale watu ambao tulisoma Kiswahili, kuna neno linaitwa kielezi, linaeleza ni kwa namna gani bidii. Mungu anaposema nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii ndio atakaomuona. Nini maana yake? Kwamba unaweza ukamtafuta usimuone, unaweza ukamlilia asionekane na asiitike kwako, lakini anatupa maelekezo ni kwa namna gani tunaweza tukamuona Bwana. Hili jambo lisikupite kabisa kwenye ufahamu wako. Neno bidii limekaa hapo, lakini limebeba maana kubwa ya kujitegemea. Anasema wanitafutao kwa bidii. Kwa lugha nyingine, mimi na wewe hapa wote tuliko hapa tunamtafuta Bwana, si ndio?
Amen.
Lakini tofauti yetu, tunatofautishwa kwa bidii, sio kwa lengo. Narudia, lengo letu wote ni moja, tunamtafuta nani? Tunamtafuta Mungu. Haleluya.
Amen.
Wote tuliokusanyika hapa tumekuja kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana.
Amen.
Kinachotutofautisha mimi na wewe, Kinachokutofautisha wewe na huyo mwenzako aliyekaa pembeni yako, bidii zenu ndio zinatofautisha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bidii. Wote tunamtafuta Bwana. Mwingine anaomba masaa 2, mwingine anapambana mpaka anaomba masaa 5. Wote tumeomba. Bidii ndio itakayotofautisha. Mwingine anasoma neno mstari mmoja, mwingine hata kama kuna nguvu ya uharibifu inamsukuma asisome, anapambana mpaka anasoma mistari 10. Bidii. Biblia inaeleza bidii kama jambo muhimu sana, tena la kuzingatiwa. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 12, tufungue Mithali sura ya 12 mstari wa 24.
Mithali sura ya 12 mstari wa 24 inasema, mkono wa mwenye bidii utatawala.
Ndio. Mkono wa mwenye bidii utafanya nini?
Utatawala.
Utatawala.
Bali mvivu utalipishwa kodi.
Bali mvivu atafanya nini?
Atalipishwa kodi.
Atalipishwa kodi. Mkono wa mwenye bidii utatawala. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi, ama mvivu atatawaliwa. Mtu mwenye bidii anatawala, mvivu analipishwa kodi. Unaweza kunielewa tu kwamba neno bidii kibiblia, neno bidii kibiblia ni kati ya kiunganishi kikubwa kilichobeba maana kinachokutofautisha wewe na jirani yako. Hatuwezi wote tukawa sawa. Wote ni Wakristo, tuko sawa. Haleluya. Wote tunamwabudu Mungu, Alfa na Omega, Jehova. Wote tunamwabudu, tuko wapi? Sawa. Wote ni wana HVC, tupo sawa.
Sawa.
Lakini haya hayatoshi kutufanya tuwe sawa. Kuna kitu kinatutofautisha, bidii yetu.
Amen. Amen.
Bidii inatutofautisha.
Amen.
Wote mnauza nyanya, ni ukweli. Wote mnauza nyanya, ni ukweli. Lakini bidii ya uuzaji inatofautiana. Wafanyabiashara mtakuwa mnanielewa. Bidii inatofautiana. Ukisoma katika kitabu cha Mithali tena sura 21. Mithali sura 21. Ule mstari wa 25, Mithali 21 mstari wa 25.
Matakwa yake mtu mvivu humfisha,
Matakwa yake mtu mvivu humfisha,
kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi.
kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi. Matakwa yake mtu mvivu humfisha. Mikono ya mtu mvivu imekataa kufanya kazi. Kwa sababu kinyume cha bidii ni uvivu. Kinyume cha bidii ni nini? Ni uvivu. Na huu ndio ugonjwa mbaya kuliko ugonjwa wao wote ndani ya kanisa na nje ya kanisa, ni watu kukosa bidii. Biblia inaeleza kwamba mtu mwenye bidii anatawala, asiye na bidii hutozwa kodi, kwa maana nyingine hutawaliwa. Maana kutozwa kodi inamaanisha ni kutawaliwa kibiblia. Nielewe vizuri. Mikono ya mtu mvivu inakataa kazi. Nataka nikuonyeshe jinsi Mungu anavyoiangalia bidii. Yamkini leo inaweza kuwa ni historia mpya kwako kama utanielewa, kwa sababu utaelewa kwamba bidii ina nafasi kubwa kiasi gani kibiblia. Bidii. Ukisoma kitabu cha Yakobo, fungua kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
na kuombeana mpate kuponywa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Rudia tena.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa nini?
Kwa bidii.
Neno bidii unaona lilipokaa linaonyesha umuhimu wa tendo hilo, bidii. Neno bidii. Bidii. Juhudi. Kujitoa ni bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa, akiomba kwa nini?
Kwa bidii.
Kwa bidii. Endelea.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Eliya alikuwa mwanadamu tabia moja na sisi.
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Akaomba kwa bidii mvua isifanye nini?
Isinyeshe.
Isinyeshe. Na mvua haikunyesha kwa miaka 3.5. Akafanya nini tena?
Akaomba tena mbingu zikatoa mvua.
Akaomba tena mbingu zikafanya nini?
Zikatoa mvua.
Zikatoa mvua. Neno bidii, tupo kwenye neno bidii kibiblia. Neno bidii kibiblia ambalo linaenda na upande wa pili kwa habari ya uvivu. Bidii kinyume chake uvivu. Unaona Biblia inasema hivi, wote tunaweza tukaomba hapa, lakini maombi ya mwenye haki yanafaa endapo ataomba kwa bidii. Haijalishi upo unaomba, lakini Mungu anaangalia bidii kama kigezo cha kukujibu. Unaweza kuwa muombaji, lakini bidii. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile 28, kuna vitu muhimu sana Mungu anaviongea pale. Kumbukumbu la Torati sura 28. Kumbukumbu la Torati sura 28, naomba usome kuanzia ule mstari wa kwanza tu pale, tuone kuna kitu Mungu anasema pale.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza inasema, itakuwa utaposikia sauti ya Bwana
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo,
kutunza kufanya maagizo yake yote niliyokuagiza leo.
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Angalia, kuna hali ya kutukuzwa katika mataifa yote ya dunia hii. Hali ya kutukuzwa katika mataifa yote ya dunia hii na baraka nyingine zinazoendelea hapo unaposoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28. Lakini ukiangalia unakuta amesema hivi, utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa nini? Sio kusikia tu. Wapendwa, kuna baraka zile unaona zilivyokuwa tamu pale. Utabarikiwa uingiapo na utokapo, utabarikiwa kazi za mikono yako, utakuwa kichwa na wala sio mkia, utabarikiwa makapu yako kupepeta sio ngano, lakini anasema hivi, lazima iwepo kitu kinaitwa bidii ili uweze kuwa mmiliki na uwe mshirika wa zile baraka za Kumbukumbu la Torati sura 28. Ni moja kati ya baraka nzuri ambazo hata wewe ukizisoma utazifurahia. Ile tu adui anakuja kwa njia moja, anatoka mbele yako kwa njia saba. Ni jambo zuri sana. Haleluya. Ile tu kwamba unakuwa kichwa na si mkia, jambo zuri kweli kweli. Anasema hivi, yale makapu yako ya kukandia ngano yanabarikiwa. Nani asiyependa? Lakini anasema hivi, utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, usije ukalitoa lile, usije ukadhani neno la kawaida. Bidii. Nataka leo tujifunze kwa habari ya bidii, umuhimu wa neno bidii. Kwa sababu neno moja linaweza likaondoa maana yote. Bidii. Ukifungua katika kitabu cha Yeremia 48:10. Yeremia sura 48 mstari wa 10, unasemaje?
Yeremia sura ya 48 mstari wa 10 nasema, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Rudia tena.
Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Hebu tusome wote kwa nguvu. Rudia tena kwa sauti kuu. Alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa nini?
Kwa ulegevu.
Anaongelea kwa habari ya kinyume cha bidii. Maandiko yako dhahiri kabisa, kinyume chake ni kwamba abarikiwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa bidii. Kinyume chake ni nini? Alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Nini maana yake? Bidii ni kitu muhimu, Biblia imeeleza. Na bahati mbaya sana, bahati mbaya sana ndio kilichobeba majibu kwa watu wengi. Unakuta mtu anasoma neno lakini anasoma kwa uvivu. Unakuta mtu anaomba lakini haombi kwa bidii. Unakuta mtu anajishughulisha na kazi ya Mungu lakini sio kwa bidii. Yupo tu kila siku utamuona anakuja, atafagia kwa mikono ya ulegevu, ataondoka. Yupo unamuona atafanya vitu fulani kwa ulegevu, anaondoka. Lakini neno bidii limebeba jambo muhimu sana katika ulimwengu. Kuna watu hawafanyi kazi hapa, wamegoma. Anasema mikono ya mtu mvivu haitaki kushika nini? Kazi. Kuna watu hawafanyi kazi. Kuna watu, nataka niongee nilichokiweka mwanzo kama msingi. Mnakumbuka nilichokiongea? Nikasema hivi, kuna mafundisho ambayo yametoka kwenye Biblia, lazima ujue kuunga vizuri. Wangapi wanajua kuunga chai? Huwa tunasemaga tunaunga chai, si ndio? Maana ya kuunga chai ni nini? Angalieni kama natumia neno fasaha. Sasa nikawa naongea Kibena, kina Mapunda mwe mnanikagua. Nimetoka kijijini juzi tu, sasa nikashangaa naongea Kibena, mwe mnanishtua, sasa mzee ushahama lugha. Kuunga chai, na huko mjini mnaita kuunga.
Kupika. Kupika chai.
Mnaita kupika, lakini kwetu kule tunaitaka kuunga chai. Au eti nakusema. Mnasemaga kuunga, kupika. Mnachemsha. Basi mimi nimepata wapi eti Mapunda? Kibena sawa gani? Yote sawa. Kupika na kuunga chai. Kwani chai mnapika mnaunga?
Nachemsha.
Basi nyinyi ndio hamuelewi. Kwa hiyo inamaanisha chai unachemsha. Unachemsha nini? Unachemsha chai. Chai nini? Unachemsha maji bwana, uchemshi chai. Unachemsha maji. Ukisema mnapika, unapika maji. Kinachopikwa pale ni maji, upiki sukari. Kwa yale unayochemsha kuwa maji, maji ya moto ni kiungo kinachofanya chai, lakini maji yenyewe ya moto sio chai. Kwa hiyo tunaunga chai. Si kijijini kwetu tunaongea Kiswahili sanifu kuliko nyinyi wa pwani. Ndio maana yake. Huwezi ukasema unapika chai, huwezi ukasema unapika chai wakati unaanza kuchemsha maji ya moto. Yale maji ya moto sio chai yale, ila yana lengo ya kwamba kiwe kiungo kitakachoenda kutumika kutengeneza nini? Chai. Au? Kwa hiyo chai haipikwi, chai inaungwa. Inaungwa kwa nini? Chukua maji ya moto, changanya na majani, changanya na sukari, unaviunga, ndio inaitwa chai. Mnabisha?
Hapana. Kwa methodi hiyo hatubishi. Hatubishi.
Ambishi kibiblia. Sasa hata Kiswahili sanifu.
Kwa namna ulivyo.
Kwa sababu mimi pia nimesoma Kiswahili sanifu. Maana ya kuunga ni nini? Unachanganya kimoja na kingine, si ndivyo?
Amen. Huko
Na ndio maana ukifika unakuta wamekuwekea maji ya moto, wameweka nini? Majani, wameweka nini?
na sukari.
Unapika majani au unapika sukari, unapika maji. Maji yakiwa ya baridi inaitwa chai hiyo.
Hapana.
Ni kitu kingine kabisa. Maji yakiwa ya baridi ni kitu kingine. Kule Uchagani nilikosoma mimi, kile kitu kinaitwa sorunda. Wangapi wameshawahi kusikia sorunda? Umesikia?
Afadhali umeniwakilisha Mchaga. Solunda ni maji ya moto ya baridi? Ya baridi, lakini viungo ni kama chai, ila umekosa mahali pa kuchemshia nini? Maji. Ukikosa mahali pa kuchemshia maji, ukichanganya maji na sukari na chochote, hata kama ni maziwa, ukavikoroga puku puku puku, ibali maji ni ya baridi, imekosa kigezo cha kuitwa chai. Chai ni mpaka maji yawe ya nini? Ya moto. Kwa ile sisi wa kule kwa Wachaga kule nilikoishi inaitwa solunda. Unakunywa na ukizoea unaweza kusahau na chai. Nini maana yake? Tunaunga chai. Hatupiki chai, tunaunga. Viungo vya chai ni nini? Viungo vya chai ni nini? Watu hawajui Kiswahili. Unajua watu wengi hawajui Kiswahili sanifu, eh? Viungo vya chai ni nini? Viungo vya chai ni pamoja na maji ya moto. Nacho ni kiungo chake. Kiungo kinachounganisha, basi tuongee Kiswahili sanifu. Kinachounganisha chai ni nini? Maji ya moto, majani ya chai na sukari.
Sukari na sukari.
Vile vinaunganishwa ndio vinaitwa nini? Chai. Kikikosekana kimoja, chai haijakamilika. Tumeelewana vizuri? Kwenye maandiko, unaposoma maandiko lazima uunge maandiko. Kithiolojia tunasema scripture interpret scripture. Yaani kwamba andiko lazima likatoe tafsiri ya andiko. Kwamba unaona pale kuna mambo matatu yameongelewa, likikosekana moja halijatimia. Kama vile ambavyo ukikosa maji ya moto haijawa chai. Sawa sawa? Ukikosa majani siku hiyo, alafu kaamua kunywa maji ya moto na sukari, bado hujaita chai, si ndio? Ndivyo ambavyo ilivyo kwenye maandiko. Anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, hilo ni la kwanza. Halafu neno kwa bidii limebeba maana nyingine kabisa. Kwa hiyo ni lazima ujue kuunga kama unavyounga chai. Lazima ujue kuunga maandiko ili upate kitu kilichojikamilisha, ili upate chai. Watu wengi wanalalamika ya kwamba mbona hii chai haijawa chai, kumbe haina maji ya moto, kwa sababu haujaunga vitu muhimu. Anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Wangapi hapa wanaisikia sauti ya Bwana Mungu? Wote, si ndivyo? Kama haujahubiriwa umesoma maandiko, sawa sawa. Kama haujasoma maandiko umesikia kwenye redio na mahali pengine. Lakini kusikia wote tunafanya nini? Haileti zile baraka ambazo zimetajwa kwenye Kumbukumbu la Torati sura 28, mpaka uunge kiungo kinasema bidii. Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa nini?
Kwa bidii.
Kwa bidii. Napo ukiishia pale haiwezi kukupa matokeo. Manake mbele nasema na kutenda sawa sawa. Hapo ndipo utabarikiwa. Kuna mtu mmoja anielewa?
Amina.
Kuna mtu mmoja anielewa?
Amen.
Of course hichi ndio kinachotesa Wakristo wengi. Anasema hivi, mimi kama kutoa fungu la 10 nimetoa, kama kutoa sadaka ninatoa, hivi inakuwaje sibarikiwi? Yaani amelala hivi kitandani, anatuma fungu la 10, anaendelea kulala, alafu akiamka anambia baba, mbona nimetoa fungu la 10 asubuhi lakini saizi mchana sijabarikiwa. Aliyekuambia kwamba kutoa fungu la 10 alafu ujifungie ndani ndio unabarikiwa ni nani? Lazima ujue kuunga. Ndio wewe unaondoka unataka kwenda kupika chai, umebeba majani tu. Haiwezi kutimia chai. Kutoa fungu la 10 bila kufanya kazi kwa bidii ni sawa sawa na una majani halafu huna viungo vingine. Lazima kuwe kuna muunganiko kwamba mtu mmoja ametoa fungu la 10 kwa bidii, ameondoa laana kwenye lango lake.
Amen.
Halafu lazima aende akafanye kazi kwa bidii, kwa sababu Mungu hubariki kazi za mikono. Halo?
Amen.
Kwa lazima kuwe kuna viungo vyote ili kuweza kuleta kitu kimoja ambacho mtu anasema nimebarikiwa. Lazima kuwe kuna kiungo. Usije ukasema unatoa fungu la 10 halafu ufanye kazi.
Usije ukawa unasema unaomba lakini haufanyi kazi kwa bidii. Okay. Biblia inasema hivi, imani pasipo matendo imefanya nini? Chochote unachomuomba Mungu lazima uende kufanyia kazi, ndio matendo. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Okay. Imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo.
Yatarajiwayo.
Akasema hivi, ni bayana ya mambo ambayo bado hayajafanya nini? Hayajaonekana. Hapa anasema hivi, hiyo imani, yani kwa maana ya kwamba ule uhakika wa mambo yatarajiwayo na bayana yake, pasipo matendo imekufa. Sio kama tunaelewana eh?
Amen.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo ambayo hayajafanya nini?
Hayajaonekana.
Anasema hiyo imani isipokuwa na matendo imefanya nini?
Imekufa.
Imekufa. Nini maana yake? Kukamilisha imani, mambo unayoyaona ni lazima uyaweke kwenye matendo, na matendo yenyewe lazima yaambatane na kitu kinaitwa bidii. Anasema hivi, Elia alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa imani. Aliomba kwa imani, lakini imani yake aliomba kwa bidii, akaweza kusimamisha mvua isinyeshe miaka 3.5. Anasema vile vitu viwili aliviunganisha hapo, imani na bidii. Sikia nikwambie, kuna nyakati unaweza ukadhani ya kwamba Mungu hafanyi kitu kwenye maisha yako, ukajikagua ukajikuta uko salama, lakini ninaomba kuanzia leo, katika jambo unalolikagua kwenye maisha yako, kagua na kitu kinaitwa bidii. Nimekuambiaje? Matendo yako yote unayofanya, jambo lolote unalolifanya, umekuja ukijikagua, ninafeli wapi? Ninaomba leo ongeza kitu cha kujikagua, ongeza bidii. Kama unaomba, ongeza, jikague. Je, unaomba kwa bidii? Kama unasoma neno, usiishie tu kusoma neno na kujipongeza. Angalia umesoma neno kwa bidii. Na ndio maana mimi huwa sijibugi message za mtu anasema leo nimefunga baba, naomba unipe mistari ya kusimamia kwenye Biblia. Simamia yote. Nenda kasimamie yote. Ni uvivu mimi nije nikuchokonolee maandiko kwenye Biblia nikulishe wewe kama mtoto mdogo, badala ya wewe kwenda kuchambua Biblia moja baada ya nyingine. Wewe unaniambia mimi nikusimamie, nikupe. Kwa mimi nisome alafu nikwambie soma kitu fulani. Haiwezekani. Chimbua yote, tafuta ni mahali gani usimamie. Pambana, soma kwa bidii. Mtu anasoma chapter moja tu, eti anasoma ile moja chapter ya kwanza, ya pili na ya tatu. Halafu anasema yani leo nimesoma neno. Umesoma neno au unajichezea tu? Unapoteza muda wako. Unajua muda mwingine unaweza ukawa unacheza tu kama mtoto. Unasoma chapter 2. Matatizo lundo. Ukifungua Biblia dakika 2 tu. Dakika 2 hapa naenda kusoma yale anaenda hadi mtu yule asiye kwenda katika shule sasa akiwa anasimama mkusaji wa habari sheria Bwana ndiye mpendeza. Alafu nasubiria matokeo makubwa. Sikia, kila matokeo makubwa yanahitaji bidii. Mwambie jirani yako, kila matokeo makubwa yanahitaji bidii.
Kila matokeo makubwa yanahitaji bidii.
Unajua nikwambie hivi, mambo ya Mungu ni magumu. Hivi umeshanisikia hata mimi nikisema mambo ya Mungu ni magumu, si ndivyo? Ugumu wa mambo ya Mungu hayapo kwenye kupata taarifa, kwenye kuziishi taarifa kwa bidii. Yaani ugumu wa mambo ya Mungu ni lile neno moja ambalo Mungu amelieleza kwenye kila baraka, utakuta kuna neno bidii. Kasome. Hapo ndipo tunapoleta ugumu kwamba Mungu anataka, hata kama yeye ndio Alfa na Omega, yeye ni Jehova. Ukisikia Jehova ni lidude likubwa ambalo huwezi ukalilinganisha na chochote. Alafu hilo ndio baba yetu. Lakini kupata vya kwake bidii. Haleluya.
Amen.
Kama kuomba lazima uombe kwa
Kwa bidii.
Kama kusoma neno lazima usome neno kwa Kama kutafakari inabidi utafakari neno kwa Uvivu ndio unaotesa watu kwenye makanisa, hadi tunaonekana wapendwa kama wajinga, hatuna akili.
Bidii. bidii.
Kwa sababu tunaanzisha miradi hatufanyi kwa bidii. Tunaweka imani imani, halafu tunaondoa bidii. Haujasoma maandiko. Hakuna imani ambayo haihitaji bidii binafsi. Hakuna imani ya namna hiyo. Lazima ujue kujua namna gani unachanganya vitu, ni namna gani unaiunga hii chai ili iitwe chai. Lazima ujue hakuna imani ambayo inaondoa bidii. Ukafuatilie maandiko, soma maandiko. Jumanne nitakuwepo hapa kwa ajili ya kuzindua hiyo. Tutaendelea hapa na kitu kinaitwa Bible study. Tuone kimaandiko, tuchimbue humo ndani kwenye Biblia, tuifungue kurasa hadi kurasa, tusome hadi katikati ya maandiko. Uangalie ni wapi Mungu aliruhusu baraka alafu akasema hivi hakutakuwa na bidii. Kila Mungu alichombariki mtu, hata kama alitaka kumbariki mtu, lazima alimpa mtu yule wajibu. Kasome Chronicles na ile Mambo ya Nyakati, utakutana na Yehoshafati. Yehoshafati anaenda anamlilia Bwana juu ya vita iliyopo mbele yake. Mungu akasema hiyo vita sio yako, bali itakuwa ni ya nani? Ya Bwana. Lakini akamwambia sikiliza, chukua waimbaji. Si mnataka mimi niingilie kati? Chukua waimbaji, tanguliza mbele, wapige vyombo kwa bidii. Tandika vyombo kwa bidii. Msifuni Mungu kwa matari na zeze na kila kitu. Mwabuduni Mungu. Yaani vile ambavyo unamwabudu Mungu na luka, ndio Mungu anabeba vita hiyo.
Amen.
Lakini ikifika hata kama alisema vita yake, anasema lugha ya Kimasai unafanya hivi. Ha! Hiyo vita inabaki kwa ya kwako. Hakuna kitu cha bure. Mungu ametoa wajibu, akamwambia sikilizeni. Yehoshafati asubuhi akaiandaa bendi yake ya kusifu na kuabudu, akawapa vifaa vya kupiga. Wenye filimbi wakabeba filimbi, wenye matari wakabeba tari, wenye vinanda wakabeba vinanda, wenye ngoma wakabeba ngoma. Hapa akasema sasa juhudi yetu na bidii yetu, tunaenda mbele ya adui tukimsifu Bwana kwa juhudi. Imba sauti yako mpaka ya mwisho. Watu wakaanza kumsifu Bwana, Bwana akaanza kununua vita kutoka katika sifa, kwa maana yeye huketi katika sifa za watu wake.
Amen.
Kwa haikuwa bure. Usije ukadhani kwamba vita ni ya Bwana, vita sio yangu, vita ni ya... Kuna mahali lazima uonyeshe bidii yako wakati Mungu anaibeba hiyo vita.
Amen.
Lazima kuna mahali uonyeshe bidii yako. Mungu hajawahi chukua vita yako wakati umelala. Mungu hajawahi chukua vita yako wakati wewe umesinzia. Mungu hajawahi chukua vita yako wakati wewe haujali. Mungu hajawahi chukua vita yako wakati wewe umerudi nyuma. No, anahitaji mtu mwenye bidii asonge mbele, atimize wajibu wake, halafu yeye Mungu anatimiza wajibu wake kwa kununua hiyo vita.
Amen.
Anajua huwezi pigana na mchawi, ila yeye Mungu atapigana na huo mchawi, lakini anataka wewe uombe kwa bidii. Anajua huwezi pigana na adui zako, amesema adui zako niachie mimi, lakini wewe kazi yako omba kwa bidii. Mwabudu Mungu kwa bidii. Usije kanisani na mikono ya ulegevu. Umekaa namna hii, umelegea tu muda wote kanisani, umekaa kama umelegea namna hii. Tuimbe, tumbariki mchungaji, barikiwa. Ndio unanibariki hivyo mimi, bora uniache. Usiniguse. Kwa sababu wenzako sasa bariki namna hii, hata Mungu anaona ile bidii ya watu wanaofanya nini? Na ananibariki. Sasa unafanya hata nzi hajui kama kuna haja ya yeye kuondoka, aliyekaa kwenye kote langu. Ndio Mungu ataruhusu hizo baraka. Bidii. Haleluya. Watu wanaanzisha miradi lakini hawafanyi miradi kwa bidii. Mtu anauza vitumbua, ameagiza vitumbua, amejipikia vitumbua vyake 20, amekaa navyo pale. Uvivu umemkaa pale. Mtu akija kununua vitumbua, yeye ndo anayetumwa. Umenunua vingapi? 10. Chukua pale niletee ule mfuko nikufungie. Yaani hata kuenda kusimama hasimami. Hapa anataka eti awe na yeye amebarikiwa. Unabarikiwa.
Tunaanzia wapi kwanza? Unamtuma hadi mteja. Unaanzia wapi? Kizazi cha watu wavivu kinachosingizia imani kama ndio kigezo cha wao kubarikiwa. Imani haijawahi kumbariki mtu kama haikuwekwa kwenye matendo ya bidii. Ndio maana unakuta watu wanatembea wameokoka maskini maskini. Kwa sababu gani? Kwa sababu maandiko anayasoma lakini hawayaunganishi maandiko vizuri. Kuna changamoto kwenye kutafsiri maandiko. Biblical interpretation imekuwa ni changamoto toka kipindi cha Paulo. Hata Wagalatia walitafsiri maandiko vibaya, wakadanganywa, wakaruhusu uharibifu. Akawaambia Wagalatia msio na akili. Ilikuwa ni changamoto ya kuyaelewa maandiko na kuyatafsiri na kuyafasiri vizuri. Hii imekuwa ni changamoto hata ya kanisa la leo. Inashindwa kufasiri maandiko vizuri, inashindwa kuelewa imani inafanya kazi sehemu gani. Imani inafanya kazi kwenye matendo ya bidii. Nasema hivi, imani inafanya kazi kwenye matendo ya bidii. Hakuna imani ambayo itataka utumie imani halafu ukae chini. Hamna hiyo imani. Hakuna imani itakayokuambia umwamini Bwana afu kalale. Hakuna hiyo imani. Imani nataka ukishamwamini Bwana, toka nje, nenda kafanye kazi kwa bidii. Kafanye wajibu wako kwa bidii. Ukiamua kuuza vitumbua, unauza, unatembeza, unawashawishi watu, jamani vitumbua vizuri, havina mchanga hivi, nimevipepeta, nimeviosha kwa maji safi, nimeviweka, nikachanganya na hiki na kasukari na nini na nini, ni vitamu, sijawahi kuona vitumbua kama hivi. Onja, onja, nunua kimoja. Ni bidii hiyo. Ndio maana ya kufanya biashara na kumwamini Bwana. So unaweka vitumbua vyenyewe vina mchanga, unasema namwamini Mungu, tutakula vya kufisha, havita. Unatumia maandiko gani? Lazima kuwe kuna juhudi na ubora katikati ya imani ya kumwamini Bwana. Kama unataka kuamini Mungu kwenye kitu unachotaka kukifanya, namba 1, fanya kitu kwa ubora. Namba 2, fanya kitu kwa juhudi. Tangaza biashara yako kwa juhudi. Bwana anakuja kuibariki hiyo kazi ya mikono yako. Kanuni ya Mungu ni mpaka afike sehemu aone kuna kitu cha kukibariki. Sasa wewe huna hata unachokifanya. Unafanya nini? Sina, namwamini Bwana. Unasoma Biblia gani? Kwani kuna Biblia ngapi? Wewe unasoma ipi? Unafanya kazi gani? Sifanyi kazi ila namwamini Mungu. Unasoma Biblia ipi? Unasoma Biblia ipi? Lazima Mungu aje akutane na kitu, akubariki kwenye kile kitu unachojishughulisha nacho. Lazima uanze. Kama ni mkulima, anza kulima hata miguu 5 kwa 5, ndio kama mwambie Mungu, ninataka unibariki hapa niende miguu 10, Mungu atabariki. Ukitoka hapa kama ni mfugaji, nenda kaanze na hicho kifaranga chako kimoja. Anza nacho hicho, mwambie hiki unakiombea asubuhi, mchana na jioni kwa bidii, lazima kianze kutotoa. Si mnashuhudia, kuna binti moja hivi alikujaga akaniambia, baba, yani mimi moyo wangu upo kwenye kufuga baba, yani moyo wangu mimi na kufuga, yani ninapenda. Nikamwambia unaweza baba, sina hela lakini ndani yangu napambana. Nikamwambia una nini? Una nini? Yani wewe una nini? Anasema hapa natamani sana kufuga kuku pale nyumbani kwetu, pale pana kaeneo ambako nimepanga, lakini nyumba yote ni ya kwangu, naweza nikafuga mle ndani kwa sababu hata mwenye nyumba ameniruhusu, afu ni nyumba. Nikamwambia una nini? Sasa nina uwezo kwenda kununua tu tetea mmoja na jogoo mmoja. Nikamwambia nenda kanunue alafu uje nikubariki. Tukiwa pale Matipapa Sisinza, akaja akaniambia, baba, nimenunua jogoo huyu mmoja na tetea huyu mmoja, naomba nibariki. Nikamwambia sasa hapo Mungu ndio anaanzaga kutembea mahali ambapo mtu ameonyesha juhudi, ameenda kumtafuta hadi jogoo aliko na kwenda kumtetea, kumtafuta tetea aliko, alafu amemleta, amembeba, amepanda naye kwenye bodaboda siku mpaka amefika, amemweka pale. Ni bidii, ni bidii ile, ni bidii. Nikamwambia namtamkia baraka. Nimemtamkia tu. He, kama yule tetea ni kama alikuja na mayai yake tumboni. Alianza kutaga siku mbili zijazo, ameanza kutaga. Kataga, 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 Taga akatotoa vifaranga vyote viko vizuri. Nikaanza kuviombea. Unasema mchungaji kweli ana kazi ya kuombea vifaranga vya mtu vinne? Sikiliza, ndio juhudi ya mtu hiyo. Ndio juhudi ya mtu. Tutashirikiana na wewe mahali penye juhudi. Hata kama ni kifaranga kimoja, tutaomba hadi usiku. Imradi ndani pana juhudi, tutaomba. Nikaomba naye. Nilipoomba naye vile vifaranga vimeenda vizuri. Ndani ya muda mfupi tu vile vifaranga vimeshakuwa kuku, wote wameanza kutaga. Ndio akanileteaga siku moja, sijui ni hapa, sijui ni hapa, ni hapa, alikujaga hapa akaleta mayai. Mnamkumbuka yule binti? Kumbe mnamkumbuka eh? Akaleta mayai. Aambia baba, wanataga hakuna mfano. Hakuna mfano. Mungu anaenda kubariki mahali penye juhudi. Anaangalia imani katika matendo. So unabaki unaomba, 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 baba ninakuamini. Ukishamaliza kusema amina, nenda ukamuonyeshe Mungu akubarikie wapi ulipomwamini. Lakini changamoto ya watu wengi, hawana hela, uvivu, wanachagua kazi mpaka. Siku moja mtu mmoja, ndio maana mimi barabarani huko anaangaliaga kabla sijampa mtu hela. Sio kwamba ni mchungaji kila anayeomba basi nazimwaga, si kweli. Naangalia na tafsiri kimaandiko. Huyu unampa hela unamsaidia? Hamna hiyo biashara. Anakuja mtu ana nguvu kabisa namna hii, kama huyu bwana Mihayo anakuja hapa anasema, sasa naomba unisaidie hela. Na kumwangalia anambia, we nikusaidie hela? Nikusaidie hela? Kuna mmoja nikasimamisha akasema, njoo, njoo, nataka hela njoo. Tena nadhani hapa alikuwa wapi? Hapo hii barabara hii ya kwenda karibu unatokea Mchikichini pale. Si hapa anafyatua tofali hapa. Jamaa mmoja ana nguvu zake kabisa anakuja kuniomba hela. Baba naomba hela, hela. Nikamwambia huna hela twende, shuka. Njoo. Njoo nikupe hela. Nikaanza kwenda kwa yule mtu mwenye matofali pale. Namuuliza, bosi yuko wapi hapa? Nimuombee kazi yule wa kupanga tofali. Si unataka hela? Alivyo najuta, bwana basi bwana. Akaanza kuondoka. Hakutaka tena, akaondoka zake. Nikauliza kwenda huko, acha uvivu. Unaomba hela, mtu mwenye nguvu anaomba hela, unaumwa? Si umwi, una nguvu zote, ndio. Kijana mdogo, mtoto mdogo kama Mihayo, unaomba hela. Una akili wewe? Nini maana yake? Huyu mtu ana akili timamu huyu, anahitaji msaada wa kiroho na lakini wa kisaikolojia. Twende, unataka kazi, twende. Mimi nitaenda nitakuombea kwa yule jamaa. Taambia bwana, nakuomba bwana, huyu mtu bwana anapangaga tofali hapa, kila tofali unampangisha shilingi ngapi? Hawa anapangaga shilingi 100 100, anambia huyu wa kwangu mlipe 50 tu. Si ana shida? Wewe una shida? Kwani sikia, ukitaka kumtoa mtu wa 100, si lazima ushuke bei. Mimi nakutafutia unapanga tofali kwa shilingi 50. Hataki. Tofali imekunyanyua hapana. Sasa kama hutaki kunyanyua tofali usiombe. Kama hutaki kunyanyua kufanya kazi, umechagua kazi, usiombe. Watu wengi hapa wanafanya kazi, wengine hawafanyi kazi. Asiyefanya kazi aje, mimi nampa kazi. Njoo, kama hauna kazi tuonane mwisho wa ibada, nitakupa kazi. Kesho umeshapata kazi. Kama hauna kazi nione mimi nakupa kazi. Usiniambie hauna kazi, nimeshatangaza. Sawa sawa. Na unapokuja wakati wa kukupa kazi, njoo umevaa mabuti, yani vaa chochote. Kazi tunaenda kutafuta siku hiyo hiyo tunapata wote, na watafutia kazi. Kabisa. Ninapita hoteli hii naambia jamani, muosha vyombo yupo? Naomba huyu mama anaosha vyombo. Yupo, ana ngapi? Anaosha shilingi 10,000 tu. Huyu ataosha kwa shilingi 6,000. Si lazima upate mahali pa kuanzia. Ukifanya shilingi 6,000 mara 10 ni 60,000. Haya, tupate kwenye 60,000 umekula 20,000. 40,000 si ushaiweka? Kesho utaenda kuanzisha cha kwako. Sasa wewe unataka uishi kama mfalme ghafla tu. Ghafla tu. Wewe unaenda kuomba kazi, umening'iniza nywele zimefunga jicho na unaenda kuomba kazi. Wakati wa kuomba kazi unanyoa hata nywele.
Mapambano. Kuna mahali pengine ukienda kuomba kazi na nywele zimechachama hivyo, watu watajua unataka kumuibia mume wake. Ndio maana yake. Wewe umeenda umevaa nywele zimekaa hivi, mwenyewe hata anapiga mahesabu, mwenyewe sijaivaa hivi, nimlete huyu. Si nimemleta Delila, nimemkutanisha na nani? Na mume wangu. Nyoa kipara. Tembea. Mwambie naomba kazi. Utapata kazi. Njoo, nimeshakwambia ole wako sema hauna kazi. Nimeshakwambia uje hapa, tutapanga siku ya kwenda kutafuta kazi wote. Tutaongozana na mimi. Tena naweka makundi, kundi hili mnisubirie Geza, kundi hili mnisubirie Mwongozo, kundi hili mnisubirie si wapi. Tunaenda tunasaka kazi. Tutashinda. Tunaenda kote huko kina Ima Mushi, tunaambia Mushi pale anafagiaga nani? Mimi mwenyewe unamlipa shilingi ngapi? 10,000. Huyu atakufanyia shilingi 6,000. Na huyu na huyu atakufanyia shilingi 2,000. Tunaenda tunatafuta kazi. Alafu wote tunafika pale tunafanya kazi kwa bidii. Tunaambia Mungu, umesema tukifanya kwa bidii unatubariki. Umesema anayefanya kazi kwa bidii anatawala. Unafanya kazi kwa bidii. Ukifanya kazi kwa bidii lazima utawale. Kutawala maana yake ni unapewa nafasi hata usiostahili. Ndio utawala huo. Sikia, waajiri ni wengi hapa. Hakuna mtu ambaye hamthamini mtu anayefanya kazi kwa bidii. Hamna mwajiri wa namna hiyo. Mimi mwenyewe ni mwajiri, naelewa. Ukishaanza kufanya kazi kwa bidii hatukuachii. Hatukuachii. Lakini mikono ya ulegevu, hata kama umeenda shule. Na ndio maana mimi watu walioenda shule wana sio kigezo kikubwa sana kwenda shule. Kwa sababu unaweza kuwa una madigrii alafu mvivu kabisa. Mimi eti oh nina degree sijui ngapi, nimesoma sijui hadi sijui ngapi. Mimi kwangu kwa sababu unaweza ukawa nayo yote makaratasi ila mvivu. Na mwingine hana chochote lakini mchapakazi. Nani utamtafuta? Bidii ndio inayomfanya mtu apate mvuto. Kwa taarifa yako, bidii inampa mtu mvuto mbele za Mungu. Bidii inampa mtu mvuto hata mbele za kazi zetu tunakofanya kwenye ajira. Lazima watu wafanye kazi kwa bidii. Wewe mtu unakuta mtoto mdogo kabisa kama ninyi, unakuta eti saa 2 ameshazima simu amelala. Saa 2 anakoroma, saa 2. Anaamka saa 12. Unakoromaje kwenye nyumba ya watu? Tuongee ukweli kabisa, nyumba ambayo ya kupanga unakoroma namna hiyo. Nyumba ya kupanga inabidi unalala jicho moja liko wazi, jingine ndio linalala, linapokezana. Saa 9 hili linalala, jingine liko wazi. Huwezi fumba macho yote pum kwenye nyumba ya watu. Haiwezekani. Anaongea uongo kina Mayongo. Kuna usingizi kwenye nyumba yako na kuna usingizi wa kwenye nyumba ya mtu. Hizi usingizi mbili hizi ni usingizi tofauti. Ya nyumbani kwako haina majuto. Ya nyumbani kwa mtu, siku naenda kupanga unafurahia vyumba vinne. Hey, hichi kizuri, hichi kikubwa, hichi kikubwa. Wakati wa kodi unaanza kusema hivi, kwa nini nilichukua vinne? Ni majuto juu ya nini? Lakini mtu mwenye bidii hawezi akakaa kwa kurelax kwenye nyumba ya kupanga. Kipindi amekaa kwenye nyumba ya kupanga kila siku anaona kama yale ni mapito. Anaona kama ni nini? Ni mapito. Kuna mahali anatakiwa kwenda. Akipata shilingi 100 anaona haitoshi kwa sababu ana malengo ya yeye nawe awe na kiwanja chake. Akinunua kiwanja halali mpaka ajenge kamsingi kake. Baada ya kamsingi halali mpaka amenyanyua kuta zake. Akifika tu kwenye renta akiezeka ameshahamia humu ndani. Anaanza kupambana. Nini maana yake? Bidii itakufanya utawale. Ndio maandiko yalivyosema. Mvivu atalipishwa kodi. Si ndio imeandikwa hivi? Yes.
Tusichanganye swala la imani na swala la bidii na kutenda kazi, ni vitu viwili tofauti. Kuna wengine wanajifungia majumbani, wanasali na kuomba na kunena siku nzima, wananena kwa lugha usiku, mchana na jioni. Si kweli, si kweli. Wala Mungu hakusema hivyo. Mungu anataka kila kitu kiwe na kiasi, kila kitu kiwe na nini?
Yes.
Kuna muda wa ibada, kuna muda wa kwenda kutafuta fedha, kuna muda wa kuhudumia familia, kuna muda wa kwenda kanisani. Hekima ni nini? Wakati wa kanisani uwe wapi? Wakati wa kazi uwepo wapi? Kazini. Ikifika jioni ni wakati wa kwenda nyumbani. Lazima tukuone wapi? Nyumbani. Sio unafika muda wa nyumbani wewe uko kazini, muda wa kazini uko sio wapi? Mambo hayaendi hivyo. Hello? Kuna mtu mmoja anielewa? Ingia mchungaji atugombeza jamani. Ninawagombeza mfanye kazi. Haleluya. Lazima tufanye kazi. Kwa nini? Hata tunavyoona hapa sigombezi, lakini nahubiri kwa bidii. Amelaaniwa wanaofanya kazi ya Mungu kwa jamani, kazi kwa bidii, sawa? Sema amina upande huu. Na amina upande huu. Mmenielewa? Tufanye kazi kwa bidii, sawa? Jamani, tumshangilie Yesu. Hapana, lazima unavyoongea unaongea kama una mapepo mengine unayatoa. Yaani vinavyoongea kwenye vimkela vya familia na vyenyewe vinaondoka. Lazima uvivu, kuna uvivu wa familia umeshika familia nzima, wavivu, baba mvivu, mama mvivu, watoto wavivu. Ni mapepo yale. Yapo mwenyewe mapepo ya familia, nyumba nzima wavivu. Mama na baba wamekaa hivi wanapiga story tu kibarazani, akipita wanaanza yule, akipita na huyu. Yaani hamna cha maana wanafanya. Hamna. Baba anashinda nyumbani na mama anashinda nyumbani. We baba unashindaje nyumbani? Kama kuna baba anayeshinda nyumbani hapa, aache hiyo tabia haraka. Baba hashindi nyumbani. Anayeshinda nyumbani ni mama, sio baba. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa sababu pia na wamama na wenyewe siku hizi hawashindi nyumbani. Wenyewe wanaenda kwenye mapambano, wanafanya mambo yao kwa bidii. Wewe baba unashindaje nyumbani? Unashindaje nyumbani? Siku ukija kupigwa makofi usitulalamikie. Mwanamke huyu mkorofi, nadhani haya ni mapepo sio ya nini. Acha kushinda nyumbani. Fanya kazi kwa bidii. Onyesha bidii katika kila kazi. Kikikupitia cha kwako fanya kwa bidii. Kikikupitia cha huduma fanya kwa bidii. Kikikupitia cha familia kwako nyumbani kwenu fanya kwa bidii. Hakikisha kila kitu unafanya bidii. Utatengeneza mvuto mbele za Mungu, utatengeneza mvuto na kwa watu. Hakuna anayempenda mtu mvivu. Na ninyi wanawake ambao hamjaolewa, usikubali kuolewa na mwanaume mvivu. Na ninyi wanaume ambao hamjaoa, usikubali kuoa mwanamke mvivu. Muda mwingine unaambia njoo, njoo mara moja hapa. Ukifika sehemu fulani, sipo hapo, niliamua kwenda sehemu fulani. Akasema nimechoka, ambia rudi nyumbani. Basi na ndoa inaishia. Huwezi kumchumbia mtu wavivu, hawana mvuto mbele za Mungu. Siku moja nilishawahi waambia mtu eti imefika saa 6, fundi namwambia anza kazi, amba saa hizi saa 6 siwezi kuanza kazi, siku ishaisha. Saa 6 siku imeisha. Okay. Labda kama ungekuwa unaenda kumwajiri kibarua ndio ungesema unayemlipa kwa siku labda. Yaani wewe unashindwa nini kuanza hapa? Raha yake nianze asubuhi. Kwa raha ya saa hizi mpaka jioni kuna raha, ni raha gani unaenda kuifanya hapa? Unakuja kuona ni uvivu.
Biblia inataka bidii. Watu wengi tunamtafuta Mungu, alafu unakuja kusema sijui nakosea wapi. Kabla hujajiuliza unapokosea, angalia bidii yako ikoje. Kuomba utaomba kweli, lakini je, unaomba kwa bidii? Muulize jirani yako, unaomba naye unaomba? Mwambie huwa unaomba hivi. Anakujibuje? Mwambie hongera. Kama amekujibu ndio, mwambie hongera. Mwambie kwa bidii, alafu mwache ajiulize mwenyewe. Mgeuke mwambie ni ukweli unaomba kwa bidii, alafu mwache atajihoji mwenyewe. Ukimwambia kujibu atakudanganya. Usimtafutie mtu dhambi sasa hivi. Swala la bidii limekuwa ni changamoto kwa watu wengi, na ndio maana hata kuja kwenye ibada watu sio kwa bidii, hata kuomba sio kwa bidii, hata kuishi maisha ya rohoni imewekwa pembeni, ila yupo fulani. Biblia inavyosema hivi, Mungu anataka tulio moto. Anasema hivi, kuliko wewe vuguvugu, bora uwe baridi. Mungu anataka tuwe moto, kuliko uwe vuguvugu, bora uwe, kwa sababu tunahitaji kuwa moto kuliko kuomba kiulegevu. Ni bora hata usiombe basi. Dhamiria ukiingia kuomba, omba kweli kweli. Mwambie jirani, ukiingia kuomba, omba kweli kweli.
Ukiingia kuomba, omba kweli kweli.
Ukiingia kusoma neno, soma kweli kweli.
Ukiingia kusoma neno, soma kweli kweli.
Acha kudokoa dokoa vimistari, maandishi uliopigia mstari tu. Mwambie ni uvivu.
Ni uvivu.
Yaani kuna watu anaandika kimstari fulani hivi, anapitia hapo hapo. Mwenye haki atakuwa kama mtende. Hapo hapo anaondoka, anafungua tena sehemu nyingine. Sijui, yani vile maneno machache yanayomtia moyo yale. Hutakufa, utaishi. Na hivi unaogopa kufa sasa, oh, asante. Anapita tena. Sikia. Soma mpaka mbingu zione kuna mtu amesoma Biblia leo. Omba mpaka mbingu zione mtu amefanya nini? Ameomba leo. Lazima kuwe kuna bidii. Bidii inafungua milango. Mwambie jirani yako, bidii inafungua milango.
Bidii inafungua milango.
Hakuna ugonjwa usiopona.
Hakuna ugonjwa usiopona.
Omba kwa bidii.
Omba kwa bidii.
Hakuna hali isiyoondoka.
Hakuna hali isiyoondoka.
Omba kwa bidii.
Omba kwa bidii.
Hakuna mateso yasiyo na mwisho.
Hakuna mateso yasiyokuwa na mwisho.
Omba kwa paza sauti, omba kwa Omba kwa Omba kwa Bidii.
Bidii. bidii. bidii. bidii.
Usiende kuomba kama mtu anaingia kwenye chumba cha baba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, yani kama vile yule mama ambaye anakaribia kujifungua, anakokota tumbo lake, uchungu umemshikilia, eti ndo anaingia kuomba kwa staili hiyo. Hata tembea yake kwenye chumba cha maombi, yani Baba nakushukuru sana. Mapepo mengine sio kwamba yalianza ndio yakakupa uzito. Kuna mapepo mengine wewe unaanza uzito, yenyewe anakuja kupiga spana. Nani amenielewa? Nimesema hivi, sio mapepo yote huwa yanaanza kwenye hali unayoipitia. Kuna namna mapepo mengine unaanza wewe kwa uvivu, yenyewe anakuja anapiga nini?
Spana.
Spana. Kwa taarifa yako, mimi hata nikilala saa 7, saa 9 nishaamka. Hata nikilala saa 8, saa 9 nishaamka. Hata nikalala saa 9 kasorobo, saa 9 kamili ninaamka. Ninajua kabisa nimebeba mwili wa uharibifu, hata kama ni mtumishi, hata kama Mungu ananitumia kwa nguvu, na ninajua nguvu iliyo ndani yangu, lakini najua pia na mwili niliobeba bado sijavalishwa mwili wa utukufu. Ukiniona ninavyoamka utacheka. Siamkage eti natua hivi mguu mmoja, alafu natua mguu mwingine, alafu eti nakaa dakika 5 ndio nanyanyuka. Utarudi tu.
Mimi naamkaga tata, ndio naamka hapo. Kutoka kitandani naamka kama Jet Li. Namjua Jet Li? Nikiamka tata naanza na baraka shataramaka riekete rama satani, ndio naelekea kwenye chumba changu cha maombi. Yaani shetani anashinda hata kunishikilia, anaanguka tu mwenyewe. Sasa mwambie jirani yako inabidi uamke kama Jet Li. Mwambie tata, ndio unaamka namna hiyo. Unaamka eti usiku wa manane unaamka unadhani yaani unaamka pepo mwenyewe anashtuka, jamani kuna nini? Ndio anaamka hivyo. Dude linaamka. Mkuu wangu anasema hilo limeshaamka, dude limeamka, tunalishikiliaje? Anasema huwezi kulishikilia, halijakaa kitandani hilo. Kutoka kwenye kulala hadi kutembea. Ule muda unakaa hivi, roho zidanganyazo zinaanza, lala kidogo, lala kidogo, lala kidogo. Kwa sababu lala kama dakika 5, ukilala dakika 5 moja. Ukilala dakika 5 unaamka saa ngapi? Kwani naongea uongo? Ni lini ulijaribu kusema acha nilale dakika, wacha nijilaze kidogo, afu kaamka kidogo? Ukijilaza kidogo ndio imetoka. Zamani nilikuwa naamka halafu naenda kunawa uso, na nawa na miguu kipindi hicho. Halafu ndio naanza napambana ile hali kama dakika 10 hivi, halafu nakaa sawa. Baadaye Mungu akanipa maarifa. Si unajua tunapata maarifa ya kimungu kila siku. Ndio nikawa na maarifa hayo. Na wewe chagua kuamka kwa staili hiyo. Amka kama Jet Li. Sasa utakuja kushuhudia hapa. Nataka mtu mmoja ashuhudie. Sawa sawa. Utakuja kushuhudia. Amka kama nilivyokufundisha. Pa umeshaamka hapo hapo unaanza kutembea hapo hapo unaruka ruka namna hii, unanyanyuka namna hii. Unakaa, shetani anauliza sasa tutamshikia hapa. Hashikiki tena huyo. Injini ishawaka, hashikiki tena. Unapambana na mwili kwa juhudi na kwa bidii. Hello? Mwambie jirani yako bidii ni muhimu katika mambo yote.
Bidii ni muhimu katika mambo yote.
Mwambie bidii ni muhimu.
Bidii ni muhimu.
Mwambie mwili ndio unaoleta uvivu.
Mwili ndio unaoleta uvivu.
Lazima ushinde mwili kwa kuweka juhudi na bidii.
Lazima ushinde mwili kwa kuweka juhudi na bidii.
Wangapi ulishawahi kaa hivi afu unasikia uvivu kunyanyuka? Ishakukuta? Yaani usianze kusema wacha ninyanyuke. Yaani inabidi kuna nyakati upoteze mawasiliano ya unachokifanya na akili yako. Unauamsha tu mwili tiki. Akili inakuja kuona ushafanya nini? Ushaamka. Tusimame. Umeona? Umeona watu walivyosimama? Kuna watu wamenielewa. Umeona walivyosimama? Kicha. Unajua kwa nini tunasinzia? Tunakaa kanisani tumebwaga roho na manyanga. Kanisani sio mahali pa kubwaga roho na manyanga. Kanisani unakaa, umekaa kama unataka kusimama. Kanisani hakikisha umekaa kama unataka kufanya nini? Kusimama, hautasinzia. Haleluya. Wangapi mmenielewa? Mmenielewa vizuri eh?
Amen.
Kuanzia leo, sikia nikwambie, wewe unayetaka kunisikiliza, kama unaniamini ni mtumishi wa Bwana, nenda kaishi niliyokuambia leo. Cha kwanza, anza bidii kwenye mambo ya Mungu. Sasa chochote kinachohusiana na mambo ya Mungu fanya kwa bidii. Namba 2, rudi kafanye kwa bidii kwenye mambo uliyoyaamua kuyafanya. Fanya kwa bidii. Kama umeamua kufuga, fuga kwa bidii. Kama umeamua kulima, lima kwa bidii. Kama umeamua kutafuta kazi, katafute kazi kwa bidii. Kama umeamua kujiajiri mwenyewe kwenye mradi wowote, fanya mradi wako kwa nini?
Kwa bidii.
Kwa bidii. Usiwe mvivu. Usilale. Haleluya.
Unajua jinsi unavyozidi kulalalala unauzeesha mwili. Umeelewa hiyo? Unauzeesha nini?
Mwili.
Mwili. Hakikisha unapumzika, sio unalala. Kupumzika ni nini? Yaani bado safari inaenda lakini tumepause kidogo. Kwa usiku hakikisha unapumzika, sio unalala. Unakoroma kabisa kama mnawika. Kuna watu wanalala yani hana hata ile. Unajua juhudi inaanzia kichwani. Juhudi inaanzia wapi? Kichwani. Inaanzia kichwani. Usilale unakoroma. Siku moja tumeenda Marekani na ndugu mmoja hivi. Akatia aibu kweli kwa wazungu. Kidogo tu akilala tunaanza. Wazungu wanasema what is that? Tunaambia amelala na koroma. Anasema oh my God. Mzungu anasema oh my God. Yaani dakika tu. Unalalaje unakoroma unawika? Ni kulaza hadi akili. Lala kama mtu una safari ya mafanikio. Usilale kama umemaliza kazi. Duniani ni mahali pa kufanikiwa. Lazima tufanye mambo kwa bidii. Hamna kulala. Wewe mwanaume unakoroma na mgonjwa hospitali anafanya nini? Mgonjwa anakoroma na wewe mzima unakoroma, sasa shida. Hakikisha mchana wako tena, hakikisha una saa. Kuanzia leo kila mwanaume na mwanamke uwe una saa. Kama hauna ya hapa, uwe na simu yako unaangalia saa. Tabia ya kusemaga hivi sasa ngapi? Hey, hivi saa 10. Hiyo ni story ya mtu asiyejielewa. Pambana kuanzia asubuhi. Siku yako inaanza saa 9 usiku. Siku ya mtu wa rohoni inaanza saa ngapi?
Saa 9 usiku.
Kuanzia saa 9, saa 10 hadi saa 11, masaa matatu unaweka mambo yako sawa ya kiroho. Sawa sawa.
Amen.
Kuanzia saa 11 unaifungua siku yako ya kimaendeleo. Unafanya miradi yako, fanya kazi zako kwa bidii. Sawa sawa. Fanya kazi zako kwa nini? Kwa bidii. Mtu mmoja juzi amekuja akaniambia nataka kuanzisha biashara. Nikamwambia hiyo biashara kisha unaifanya wewe, kwa sababu katika ulimwengu wa roho naona wewe ndio Yusufu uliyezibeba baraka, usimpe mtu. Nini maana yake? Kuna vitu vinataka tufanye kwa mikono yetu wenyewe. Usitume kila kitu. Usitume kila kitu. Biashara, miradi hatutumagi. Tunaenda wenyewe mpaka ikisimama ndio tunaachia wengine. Wakati wote tumeachia wengine, sisi tunakaa kwa jicho la kufuatilia, tunaendelea na miradi mingine. Hapo ndipo utatawala. Akasema mtu mvivu anatawaliwa, mtu mwenye bidii anafanya nini? Anatawala. Hello?
Amen.
Kuanzia leo anza upya.
Amen.
Mwambie jirani yako uko tayari kuanza upya?
Uko tayari kuanza upya?
Ongea kabisa, mwambie serious na kuuliza, sio kwa nini mchungaji amesema. Niambie kama uko tayari. Mwambie, mgeukie, mwambie hizi tabia za kulala na kuloma mpaka asubuhi. Hauombi usiku, uvivu mtupu. Ukiamshwa unakuwa mkali. Unaomba uamshwe. Ukiamshwa vita. Wewe mgeukie, mwambie wewe acha hiyo. Tutatengeneza hapa timu, mwambie jirani, naomba ukiamka na ufanye nini? Unipigie simu niamshe. Uone watu wanavyokuzimia simu sasa usiku. Uone watu wanavyokublock. Nini maana yake? Uvivu. Mambo ya rohoni wapendwa yanapatikana kwa nguvu. Akasema hivi, tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata leo ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Na hao wenye nguvu ndio wanaofanya nini?
Wanaoteka.
Wanauteka. Leo kanisani limejaa uvivu, watu kazini wavivu, wakija kanisani hata mikao yao ya kivivu.
Sikiliza neno wanasikia uvivu. Ukihubiri wanasikia mchungaji atamaliza saa ngapi? Uvivu tu. Uvivu tu. Leo tunaanza upya. Uko tayari kuanza upya?
Amen.
Toka kabisa kwenye hilo kundi la wavivu. Ukija kanisani muda wote uwe active. Muda wote mwili wako unauchangamsha. Haleluya. Unauchangamsha, unauchangamsha namna hii. Unatembea. Kuna mahali pengine usitembei, wapendwa. Mahali pengine sio unatembea namna hii. Sawa sawa. Sio unatembea, ndio maana migongo inapinda. Sehemu nyingine unaamua unasema acha niende pale magengeni, unachangamsha, una trot namna hii. Sawa sawa. Una trot namna hii, unafika bwana, habari za leo? Nzuri, safi, bwana, naenda zangu wapi? Magengeni, una trot, si ndivyo? Ndio unaondoa uvivu. Nilishawahi fanya interview moja kule kwenye kampuni yangu, nimewaita watu interview kibao. Pale nilikuwa nafanya vitu hivi viwili, uvumilivu na uactive. Nimeweka kamera. Nimeweka kamera. Enzi hizo kulikuwa hakuna hii teknolojia ya kamera hizi za siku hizi hizi ambazo tunabandika. Lakini niliwategea kamera kwa sababu nilikuwa najua masuala ya kamera, nikawategea, halafu nikaenda kuwaangalia baadaye. Yaani kuna mtu anafika tu dakika mbili tu kwenye dawati hilo hilo ambalo anasubiria kuingia na interview na makaratasi yake yuko tu hapa. Unaangalia mtu akipita, salama, si salama, salama, dakika mbili anaanza kusinzia. Wengine niliwakalisha hadi saa 7, kuanzia saa 12 hadi saa 7 akaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine, mimi nitakuja kesho, ndio kazi hana. Mwingine nitakuja kesho, ndio kazi hana. Kwa sababu wote walikuwa wanafaa. Unawaondoaje? Mwingine atakuja kesho, ndio kazi hana. Alafu nikamtuma secretary wangu mmoja, naambia hivi, ukifika pale waambie mmoja achukue kiti aingize ndani. Anafika, samani, naomba mtu mmoja achukue kiti pale aingize ndani. Unakuta wengine amekaa, mmoja ananyanyuka, anaenda kufanya nini? Kuingiza. Tayari akiingiza sema asante. Secretary anakuja akasema kuna yule aliyevaa blue kanyanyuka haraka, mwandike hapo. Yaani watu walipata kazi kimaajabu ajabu, hakukuwa na interview. Baada ya hapo tukasema basi sawa, njooni, tukauliza maswali, tumeshawapata watu wetu pale pale. Hatukutaka vyeti vya mtu yote. Vyeti muda mwingine huwa vinadanganya, na kuna mazingira mengine tunahitaji watu active zaidi kuliko vyeti, kwa sababu kuna vitu vingine ni vya kuwafundisha tu watu. Wakaja vile vile, kuna mwingine hakusinzia, alikaa namna hii, akichoka anasimama kidogo, anatembea, anakaa. Tukamwambia huyo mpe, na huyo mpe, huyo aliyekuwa anasinzia fukuza, na huyo hapo ondoa, na huyo ondoa, huyo hapa mpe. Safi. Hakikisha unachangamka, anzisha biashara yoyote, pitisha kwa watu. Unaanzisha vitumbua, unaenda kupanga magengeni kule vitumbua namna hii. Jamani, vitumbua naomba vitano. Haya, unachukua gazeti hapa hivi. Umepiga kilo ngapi? Kilo 4. Sikia, pita kwanza kwenye majumba kuchukua bili za vitumbua. Wale ambao utakuwa unawapitishia kila asubuhi kabla kwenda kuuza magengeni. Unajua hivi vitumbua 300 ni vya watu. Unafika unaambia hii hapa, unapitisha, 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 vingine 300 ndio unaenda navyo kupanga wapi? Magengeni. Akili ya biashara na ubunifu lazima viambatane na bidii. Bidii lazima viambatane na bidii. Hello? Kuna mtu anaelewa? Kuna mwingine hata aliposema sasa tukae. Sema tukae sijui saa ngapi? Yaani akisimama anataka kukaa, akikaa anataka kusimama. Akisimama anataka kukaa. Ni pepo la uvivu. Ni pepo la nini? La uvivu. Lazima uwe na bidii. Asipatikane mtu asiyefanya kazi. Paulo aliwaambiaje Wakorinto? Asiyefanya kazi na asifanye nini?
Kuna watu ni wapenzi wa kula, ni vyema na haki, lakini lazima kuna kitu cha kutangulia. Lazima uwe na bidii katika kazi yako, halafu kula kipindi umepumzika kutoka kuzalisha. Usikubali kuwa mvivu. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakataa pepo la uvivu.
Ninakataa Pepo la uvivu.
Ninalikataa pepo la uvivu.
Ninalikataa Pepo la uvivu.
Roho Mtakatifu, nipe juhudi, nipe maarifa, lakini nipe bidii, katika mambo yangu yote.
Roho Mtakatifu, nipe juhudi, nipe maarifa, lakini nipe bidii Katika mambo yangu yote.
Ee Bwana Yesu, nimejua ya kwamba sijafanikiwa vile nilipaswa kufanikiwa kwa ajili ya kutokuwa na bidii.
Ee Bwana Yesu, nimejua ya kwamba sijafanikiwa vile nilipaswa kufanikiwa Kwa ajili ya kutokuwa na bidii.
Ee Bwana Yesu, unisaidie, unitie nguvu, tia nguvu miguu yangu, tia nguvu mikono yangu, tia nguvu ufahamu wangu, tiisha mwili wangu katika bidii.
Ee Bwana Yesu, unisaidie, unitie nguvu, tia nguvu miguu yangu, tia nguvu mikono yangu, tia nguvu ufahamu wangu, tiisha mwili wangu Katika bidii.
Nipe bidii kwa jina la Yesu.
Nipe bidii Kwa jina la Yesu.
Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu. Na kuona mtu akiomba kwa bidii.